91. Zaburi 119 mstari ule wa 89 mpaka 91, lakini msingi wangu leo na kesho ni kwenye mstari wa 91. Anasema, Ee Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele. Uaminifu wako upo kizazi baada ya kizazi. Umeiweka nchi nayo inakaa. Kwa hukumu zako vimesimama imara hata leo. Maana, sasa mkazo wangu uko hapo. Maana vitu vyote ni watumishi wako. Umeona eh? Amesemaje? Vitu vyote ni watumishi wako. Lakini hapo juu ameanza na umeiweka nchi nayo inakaa. Kwa hiyo kama tulivyo na vidole au pale nyumbani tulivyo na watoto, kuna mzaliwa wa kwanza na mzaliwa wa mwisho, si ndio? Na katika hivi vitu tunavyoambiwa ni watumishi wa Mungu, mzaliwa wa kwanza nchi, nchi ndio imebeba wale watumishi wengine wadogo wadogo. Na tusipojua jinsi ya kutembea katika nchi, tunaona vitu vyetu vingi vimekwama na vimefungwa. Kwa hiyo nchi ni mtumishi wa Mungu na nchi ndiyo simbolike ya vitu vyote. Hiyo ni mtumishi wa kwanza. Lakini kuna mtumishi anaitwa maji, ni mtumishi wa Mungu. Huyo hatutamwangalia leo, tutamwangalia kesho. Tuna anga, ni mtumishi wa Mungu. Tuna mbingu, ni mtumishi wa Mungu. Tuna bahari. Hao ni watu ambao mara nyingi hata unapomwombea mtu unakuta hata pepo likilipuka lazima liwepo katika sehemu hizo nyingine hizo. Kwa hiyo leo mimi sitafundisha sijui kukomboa ardhi, kukomboa nchi. Hayo mlishafundishwa na wengi mmesoma, si ndio? Mimi naongelea nchi kama mtumishi wa Mungu anayeweza kukusaidia wakati unapoomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo ni watumishi wa Mungu sasa hivi nilivyovitaja, ambao sio wanadamu wanaotembea na wanaopumua, lakini vinaitwa watumishi wa Mungu. Sasa na Zaburi hiyo ya 119 mstari wa 90 anasema vitu vyote ni watumishi wa Mungu. Nikasema nchi ni mtumishi wa Mungu, kuna bahari, kuna maji, kuna anga na mbingu. Hivi vitu hivi ukivijua na ukavitumia, yani wewe ni mtu ambaye hupati shida yoyote katika maombi yako wala katika wakati unapowasiliana na Mungu. Bwana asifiwe. Na hivi vitu sasa, pamoja na kwamba havitembei kama sisi, havili, lakini Biblia inaniambia vina masikio, vina midomo, vina mikono. Bwana asifiwe. Kwa nini nasema hivyo? Turudi katika Yeremia mlango ule wa 22, tuanze ule mstari wa 29 mpaka mstari wa 30. Nimesema hivi vitu tunavyosema ni watumishi wa Mungu vina mdomo, vina masikio na vina, yani vina mdomo, vina masikio na vina mkono. Yeremia 22 ni neno tunalolijua, lakini kuna kitu nataka tuangalie hapo. Anasema, e nchi, nchi, sikia neno la Bwana. Kama imeambiwa sikia neno la Bwana, inasikiaje kama haina masikio? Si tunakubaliana na masikio eh? Ndio maana iliambiwa e nchi, e nchi, sikia neno la Bwana. Kwa hiyo huyu nabii Yeremia anaiambia nchi isikie. Alafu hakuishi hapo, akasema lisikie neno la nani? La Bwana. Alafu anasema Bwana asema hivi, andika habari za mtu huyu kwamba hana watoto. Itaandikaje kama haina mikono? Kwa hiyo tunakubaliana hao watumishi ambao nitawazungumzia wana mikono. Itaandikaje kama haina mikono? Nimeambiwa andika habari za mtu huyu. Alafu anaambiwa kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti chake cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Kwa hiyo unaona kwamba nchi hapa ilikuwa na masikio ilivyoambiwa andika habari za mtu huyu kwamba hatakuwa na watoto. Kwa hiyo kuna wakati ambapo adui yako anaweza akachukua ardhi akaisemesha na akakufunga. Ndio maana saa nyingine tunapoombea watu unaambiwa peleka damu ya Yesu kwenye ardhi, afu watu wanafanya tu kwa kulegea. Ungejua ardhi ndio imebeba, yani nimesema symbolic ndio mwanzo wa kila kitu.
Na wakati ardhi inavyoandika, tutakuja kuona vizuri kesho, inashirikiana na mbingu. Kitu chochote ardhi inachofanya, mbingu inashuhudia. Yaani mbingu zinashuhudia. Hivi vitu viwili vinatembea pamoja. Ardhi ikiambiwa iandike, mbingu zinashuhudia. Ndio maana unapotaka kuingia kwenye toba, lazima utubu kwa ajili ya ardhi, na utubu kwa ajili ya mbingu, na utubu kwa ajili ya anga. Hivi vitu hivi vinaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kama ndio hivyo basi, kama ardhi ni mtumishi wa Mungu, sisi tunaishije juu ya ardhi? Tunaitumiaje ardhi? Tunaiheshimuje hii ardhi? Tunaiombaje ipatane na sisi tusaidie? Ni lazima ujue kwamba kama ardhi ni mtumishi wa Mungu, lazima mimi nilioko juu yake, naye kae juu yake, naye lala juu yake, naye fanya kazi juu yake, nijue kwamba hii ardhi ni ya muhimu katika maisha yangu, ni ya muhimu katika shughuli zangu, ni ya muhimu katika mafanikio yangu, ni ya muhimu katika kila chochote ninachofanya. Na kwa sababu ndio hivyo basi, tunapaswa tutembee vizuri. Sio kama ni mtumishi wa Mungu, kuna vitu ambavyo hatupasi sasa kuvitenda kwa sababu inaandika, si ndio? So unakuta samani nitasema tu, lakini ni kwa faida yetu. Unakuta tu mtu amejitokea huko na huko, anajisaidia tu mahali popote. Sasa mtu anapofika pale anaanza kusikia kinyaa, akilaani, ile ardhi inapokea kwamba huyu mtu alininajisi, na kama alininajisi siwezi kumbariki kwa sababu yeye ni mtumishi wa Mungu. Au unakuta mtu ametoka tu anainua mikohozi yake mizito hivi anayapachika tu kwenye ardhi. Hamjawahi kukutana naye huko njiani. Lakini leo Biblia inaniambia ardhi ni mtumishi wa Mungu, tena ni mtumishi muhimu. Tena ninapokaa juu yake napaswa nitembee kwa adabu, nimheshimu, kwa sababu akiambiwa andika habari zangu, akiandika sifanikiwi. Bwana Yesu asifiwe. Hamuitiki leo. Kwa hiyo tembea vizuri ukijua kwamba unaweza kuitumia ardhi kakusaidia. Ardhi ina mikono na inaandika habari zetu. Kwa hiyo kama inaandika, ina uwezo wa kufuta, si ndio wapendwa? Kama inaandika, ina uwezo wa kunini? Wa kufuta. Ndio maana tunapoingia kwenye maagano nasema futa maagano yaliyoachiliwa kwenye ardhi, futa kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo sisi kifutio cha kufuta vile vilivyoandikwa na ardhi iliposikia ikachukua hatua ikaandika, ni damu ya Yesu peke yake, hakuna kitu kingine. Kwa hiyo basi ardhi ina uwezo wa kujifunga na kujifungua. Bwana Yesu asifiwe. Ardhi ina kinywa. Ndio maana nimesema hawa watumishi wa Mungu wana nini? Wana mdomo. Kwa hiyo ardhi ina kinywa. Ina kinywa kabisa. Tukisoma katika Mambo ya Walawi mlango ule wa 18 mstari ule wa 28, Mambo ya Walawi mlango ule wa 18 mstari wa 28 na ule wa 25, anasema hivi. Mlango ule wa 28 anasema, nianze ule wa 27. Kwa kuwa hawa watu wa nchi wamefanya machukizo haya yote, hao waliotangulia mbele zenu, na hiyo nchi imekuwa najisi. Kwa hiyo anasema kwa maana hao watu wa nchi wamefanya nini? Nikisema nchi ni ardhi, ni udongo, si ndio jamani? Kwa hiyo ukikuta mahali popote pameandikwa ardhi ni nchi, nchi ni ardhi, ni udongo. Kwa hiyo kwenye Biblia ukikutana na neno udongo, ardhi, nchi ni vitu vinavyoendana. Kwa hiyo anasema kwa sababu hao watu waliokaa walifanya unajisi, ili kwamba hiyo nchi isiwatapike na ninyi pia hapo mtakapoitia unajisi, kama ilivyoitapika hayo mataifa yaliyotangulia mbele zenu. Kwa hiyo unaona kwamba nchi ina kinywa, nchi ina mdomo, inatapika. Bwana Yesu asifiwe. Kama inatapika inameza. Ukisoma katika pale kwa Hesabu mlango ule wa 16 utaona Habari za kina Kora, Dathan na Abiramu ambao walikuwa kinyume na nani? Na Musa. Na walipokuwa kinyume na Musa, tunaona kwamba Musa alimlilia Mungu. Hapo utasoma kwa wakati wako. Musa alimlilia Mungu, akamwambia Mungu, mimi hawa watu wananitesa, hawa watu wananisumbua, hawa watu wanaona kana kwamba mimi ndio ambaye ninawatesa. Na Mungu akaongea na Musa akaongea na ule mkutano akawaambia, kama mimi sio mtumishi wa Mungu, kama mimi sio Mungu amenituma. Mungu akaumba kitu kipya tofauti na hivi tunavyoviona kawaida. Nchi ikafunua kinywa chake na ikawameza. Hakika mtajua kwamba Bwana ndiye aliyenituma. Na wakati alipokuwa anasema hivyo kweli, akawaambia wale wengine wajitenge na ule mkutano kwa kuwa Mungu amekusudia kuwaangamiza. Wakawa wanafanya fanya tu mchezo, wanaangalia Musa anasema nini. Na ghafla kweli ikasema nchi ikapasuka, ikafungua kinywa, ikawameza wale maadui wa Musa wote. Kwa hiyo unaona kwamba nchi ina uwezo wa kujifungua na kujifunga. Kwa hiyo kama nchi iliweza kumeza mkutano ule uliokuwa kinyume na Musa, nchi imemeza vitu vyetu vingi. Nchi inaweza ikameza nafasi yako kwa jinsi ambavyo imesemeshwa, kwa jinsi ambavyo inaona unaishi. Nchi ina uwezo wa kumeza, lakini pia ina uwezo wa kutapika. Siku moja kwenye mkutano fulani tukiwa pale Temboni, baba mmoja akawa anasema inawezekana kwamba vitu vyako vimefichwa kwenye ardhi, au ufunguo wako wa mafanikio umefichwa kwenye ardhi, au kibali chako kimefukiwa kwenye ardhi. Sasa akawa anasema kwamba wewe endelea kuomba, sema nchi tapika, nchi tapika. Sasa baba mmoja akasema mimi nikachukua hatua. Unajua kuna watu wengine wakisikia neno aliishia hapa, siku nzima atalifanyia kazi mpaka anaposikia amani anaacha. Yule baba akatoka na lile neno, akafika nyumbani akasema, kuna kipindi nilikuwa nimekabidhiwa ufunguo na babu yangu wa duka, ule ufunguo ukapotea, lakini ni hapa hapa nyumbani. Akaanza kuomba, anasema ufunguo ulitoka kwenye ardhi pa wenyewe. Alileta huo ushuhuda, ni ukweli. Tukiwa Temboni kwenye mkutano nakumbuka, akaleta ule ufunguo. Kumbe kama ndio hivyo, tuna uwezo wa kusemesha ardhi itapike vitu vyetu ambavyo imefanyaje, imemeza. Kwa sababu hata wakati mwingine tunapokuwa hapa kwenye madhabahu tunasema ardhi tapika, ardhi tapika. Unaona watu wanaanza kutapika. Usifikirie ni ile ardhi inainuka inaanza kutapika. Kile ambacho kilikamatwa na ardhi unaanza kukitapika. Waliolishwa vyakula, ardhi tapika. Unaona watu wanaanza kutapika. Si mchezo. Ni nguvu ya Mungu inapita, inaiambia ardhi sasa achia. Inawezekana vile vyakula ardhi ilipokea kwa njia ya kuwekwa kwenye kaburi au kuweka kwenye mti au kuweka kwenye nini, na ardhi inapokea. Unapoisemesha ardhi tapika, haiwezi kunyamaza. Pamoja na kwamba ni mtumishi wa Mungu, lakini ashukuriwe Mungu kwamba sisi tunawashinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Kwa hiyo ukiambia tu ardhi wewe tapika, saa nyingine unafanya urafiki na ardhi. Kwa namna gani? Unapita katika jambo gumu. Si tumeshaambiwa ardhi ina uwezo wa kumsaidia mtu. Unaiambia ardhi, hapa napita, nisaidie nivuke. Nahitaji kuvuka hapa. Nahitaji kuvuka hapa. Na kuambia ardhi, kama kuna watumishi waaminifu, sio sisi wa madhabahuni wala nini. Ni hivi vitu ambavyo ninavifundisha hapa. Ukiambia ardhi nisaidie na kusaidia. Angalia katika Ufunuo 12. Ufunuo mlango ule wa 12, tutaanza ule mstari wa ngapi? Ufunuo 12, tutaanza ule mstari wa 12, tuone hapo kidogo. Ufunuo 12 mstari ule wa 13 anasema, na joka lilipoona ya kuwa limetupwa katika nchi, lilimfuata mwanamke yule aliyezaa mtoto mwanaume. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake, hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati, mbali na nyoka huyo.
Nyoka akatoka katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke, maji kama mto amfanye kuchukuliwa na mto huyo. Nchi, angalia hapo, nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake ikaumeza mto ule alioutoa yule joka katika kinywa chake. Hapa hii habari tunaijua wakati ambapo kulikuwa na vita mbinguni, alafu joka akatupwa, akafanya hasira, akataka kummeza yule mtoto wa yule mwanamke aliyezaliwa. Lakini tunaambiwa kwamba yule mwanamke akavalishwa mabawa akaenda kukaa mbali na yule joka. Lakini yule joka alipotaka kummeza, Biblia inasema nchi ikafunua kinywa, ikameza ule mto uliokuwa unataka kummeza yule. Kwa hiyo nchi ikafungua. Kwa hiyo una uwezo wa kuiambia nchi, fungua kinywa, meza magonjwa, meza umaskini, fungua. Unaisemesha kufuatana na mistari. Ukiwa pale ofisini kwako, sema nchi hutanizalia mapooza hapa. Unapatana na nchi, kwa sababu katika Yoshua 1:3 anasema mahali mtakapokanyaga mmepewa kumiliki, mmepewa kutawala, mmepewa kulima na kula na kuvuna, mmepewa kujenga, si ndio? Kwa hiyo unapoenda tu mahali, usiende kichwa kichwa, semesha ile nchi ya pale. Anza kuisemesha katika ulimwengu wa roho. Hata kama ni mtoto wako amefaulu, hujajua ni shule ipi, sema naingia katika ulimwengu wa roho na kusemesha wewe nchi, na kupatanisha na mwanangu, na kupatanisha na huko nakoenda kuolewa. Nchi za watu wengine zina maagano, zina matambiko, zina damu zinazolia. Watu wametoa mimba, wewe hujui kwa siri. Wewe unaenda tu unasema nimepata mume au nimepata mke. Ingia katika ulimwengu wa roho, isemeshe nchi, nchi inasikia. Ukiwa kwenye maombi mwambie nchi, nisaidie, na anga linashuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nchi na anga na mbingu zinasaidiana. Kwa hiyo unaona kwamba nchi ikafungua kinywa, ikamsaidia yule mwanamke, na yule mwanamke akaenda zake kule kukaa mbali na yule joka. Kwa hiyo nimesema kwamba ni kazi yako kuiamuru nchi kukuzalia yaliyo mema, na kuiambia nchi itapike vile ambavyo vimemezwa kutokana na unajisi uliotokana na mababu zetu au mabibi zetu. Na katika masomo yaliyopita tulisema kwamba watu mababu zetu wamefanya mambo mengi, na mengine ni asiri sana, hata mke ajui, hata bibi ajui. Yamkini wameua kwenye familia zetu, wengi wametoa mimba mpaka 6, 7, lakini utajuaje? Ukienda kwenye maombi, nchi inakunyesha kabisa, nchi inatapika vile vitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tutaangalia kwa kifupi kuhusu mbingu. Mbingu, kuna mbingu aina ngapi? Wale wenzetu ndo wanasema wana mbingu aina 7, lakini sisi tuna mbingu 3 tu, si ndio? Kwa hiyo kuna mbingu pia zilizoko juu ya kichwa chako, sio zile mbingu za Mungu. Kwa hiyo wakati saa nyingine unapoomba unaombea mbingu zilizoko juu ya kichwa chako. Nitaingia kwa ndani kidogo kesho, lakini leo tuangalie Kumbukumbu la Torati 32 mstari ule wa kwanza. Anasema hivi, Kumbukumbu la Torati mlango wa 32 mstari ule wa kwanza anasema, sikiliza. Si nimesema vitu vyote vina masikio? Anaanza na sikiliza, e mbingu, nami nitanena, na nchi isikie maneno ya kinywa changu. Mafundisho yangu yatadondoka kama mvua, maneno yangu yatatonatona kama umande, kama manyunyu juu ya majani mabichi, kama matone ya mvua juu ya mimea. Maana nitalitangaza jina la Bwana, mpeni ukuu Mungu wetu. Kwa hiyo hapa unaona mbingu zinaambiwa zisikie. Huyu mtu anaponena ambaye ni Musa anaziambia mbingu zisikie maneno ambayo ameandika kwenye mlango wote wa 22, mbingu zisikie na nchi isikie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapotanguliza mbingu sikia, nchi sikia, hivi vitu viwili vinaendana, na kila mahali ukikuta mahali penye mbingu unakuta pana nchi. Anasema sikia haya maneno ambayo Ninaongea. Anasema anataka yawe, yani yawepo katika mbingu kwa njia ya manyunyu, kwa njia ya matone tone. Ukisoma mlango wote wa 32 utaona alikuwa anataka mbingu na nchi zisikie nini, kwamba haya maneno ikisikia mbingu imeandika na ardhi imeandika na mbingu zimeshuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema mbingu zina uwezo wa kufunga na kufungua. Unawambia mbingu nimefunga na mbingu nimefungua. Tena sisi ndio tumepewa kwanza mamlaka, alafu mbingu zinafuata. Mathayo 16 mstari ule wa 18 mpaka 19. Mathayo 16 mstari ule wa 18 mpaka ule wa 19 anasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nimekupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Unaona? Kwa hiyo mbingu zina uwezo wa kufunga na kufungua. Anasema na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Kwa hiyo mbingu zina uwezo wa kufunga chochote kwenye maisha yako. Kwa hiyo unajua kwamba kama mbingu zina uwezo wa kufunga, usicheze na mbingu. Lakini unapoomba, ombea mbingu zilizoko juu ya kichwa chako ili ziachilie. Maana anasema mbingu zako zikifungwa, mbingu zako zikiwa shaba, huwezi kupata kitu chochote. Maana shaba ni kitu ambacho hakifanyaje, hakioti. Shaba ni chuma, si ndio? Kana mahali anasema mbingu zako zitakuwa shaba. Sasa mbingu zako zikiwa shaba, huwezi ukafanya kitu chochote ukafanikiwa. Kazini kwako pakiwa shaba, mbingu zako yani pale ni shaba. Kwani wakati mwingine tufungue mbingu. Ndio maana saa nyingine tunapoingia kwenye mikutano ya kiroho au kwenye semina, tunaanza kwanza kuombea ardhi. Wale waombaji wanajua wanaanza, kuna wengine wanaotangulia. Na sasa kuna mwalimu Mwakaseje, mnaona mara nyingi anatuma timu ya maombi. Niliona hata juzi mwalimu Tumaini alivyokuja alituma timu ya maombi, walikuwa na kina Matias karibu siku tatu, wanaandaa kwanza, wanasemesha ardhi itukubali. Ardhi nakwambia ikitukubali na mbingu, yani wewe unapita tu nini. Kuna wakati mwingine nakumbuka tulikuwa mahali kwenye semina, yani ikawa kwamba hatujui tutafikaje nyumbani, wakasema kuna foleni nini, kuna gari limeungua. Nakumbuka tulikuwa na mtumishi Elias wa pale Ubungo, kipindi hicho nilikuwa nafanya kazi Tondoroni. Unajua alisimama akasema, sisi tumepewa mamlaka Bwana Mungu, fungua njia kabla mapolisi hawajafunga. Hivi unajua sisi tulipita, waliokuja nyuma yetu, sisi tulifika nyumbani saa 3, waliokuja nyuma yetu walifika saa 8 nyumbani. Tulitoka nao kwa pamoja. Lakini alisema mbingu na ardhi, anga, yani alitaja vitu vyote, akasema tunahitaji kwenda nyumbani, sisi tumechoka. Na tulikuwa na semina ya wiki nzima. Ile Jumapili ndio tunaambiwa kwamba kuna gari limeungua, kuna foleni. Yeye alitamka tu, tunashangaa tunafika nyumbani. Wale wengine tunaambia mko wapi, mko wapi? Saa 8 ndio walifika nyumbani. Kwa hiyo kuna wakati wa kuisemesha nini? Ardhi itusaidie. Na ardhi ni mtumishi mwaminifu sana. Ila sasa nimesema tusikae juu yake kwa kuinajisi. Ukiinajisi tu haiwezi kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mbingu zina siri. Mbingu zina nini? Siri. Mbingu zimetunza siri zetu nyingi. Tunasoma katika Mathayo 13 mstari ule wa 11. Mathayo 13 mstari ule wa 11 anasema hivi. Anasema, akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo mbingu ambazo tunaishi zina siri, zinatunza siri zetu. Yaani mbingu ukizifungua, maana anasema mbingu wakati wa mwisho zitakunjwa kama karatasi na zimeandika habari zetu. Maana kitu tunachofanya huku, Biblia inasema kazi ya mbingu ni kuchungulia nini wanafanya hawa watu, waje wamepatanaje na ardhi. Na ndio maana nasema mbingu husemezana na mchana na usiku vinasemezana, na mbingu na ardhi vinatenda kazi Kwa pamoja. Kwa hiyo kwa msingi huu wa leo tujue kwamba kuna vitu vyetu vingi vimezuiliwa kwa sababu mbingu iliandika na hakuna mtu aliyefuta. Mababu walitamka, hakuna mtu aliyefuta. Mababu walifanya ibada, hakuna mtu aliyetangua. Kuna ibada tunapaswa pia kutangua. Kama walifanya ibada wakasimamisha Mungu wao, lazima na wewe uingie katika ulimwengu wa roho ufanye ibada, kutangua zile ibada, kwa sababu mbingu imesimamishwa ibada na haiwezi kukusaidia wewe upite. Kuna mahali nilikuwa nasoma kwenye yule kipofu ambaye Yesu alimponya akamtoa nje ya kijiji, si ndio? Akasema akamtoa nje ya kijiji, akafanya lile tope akampaka. Kwa nini hasimponye kwenye kijiji chake? Kuna kitu nilikuwa najiuliza hapo. Inawezekana ardhi na mbingu za pale zisingeachia kutokana na waliofanya kule afunguliwe. Lazima atoke nje ya nini? Kijiji. Na kuna vitu vingine tunapaswa tunapoomba tutoke nje ya kijiji. Tuko huku mjini. Biblia nimesema tutabarikiwa mjini, tutabarikiwa mashambani, lakini wengine tuko huko mjini. Nilisema siku moja kama sio ibada ya Morning Glory kwenye darasa la utumishi, hatuoni baraka. Anzia asubuhi, jua ni letu, foleni ni yetu, hali ya hewa Dar es Salaam ni yetu, lakini hatuoni upenyo. Lakini unashangaa mwenzako yuko pale pale amepenya. Kwa hiyo Ijumaa tutakuwa na maombi ya kuiambia ardhi itapike vitu vyetu. Na utashangaa kuna watu ambao wataenda kurudishwa kazini. Utashangaa kuna watu wataenda tena kufungua maduka. Kwa sababu ardhi imenyamaza kimya, anasema jamani, mimi niliambiwa niandike. Hakuna mtu ambaye aliniambia nije nifute. Sasa wewe Ezekieli 22:30 anasema natafuta mtu mmoja atakayesimama kwenye boma, si ndio ulioko mahali hapa? Yaani tutakapoingia kwenye maombi ya kusema Mungu tapisha, utasikia na huko vijijini kuna watu wanatapika, kuna watu wameachilia, kuna watu watapokea uponyaji kwa sababu yako maneno ambayo nchi imeandika na imejinyamazia miaka na miaka. Nafikiri hili neno limekuja kwa ufunuo, hata mimi nitatoka kwa jina la Yesu. Sio kwamba nafundisha kwamba mimi nimeshavuka, naamini haya maombi na mimi nitayasukuma kisawasawa. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tuombe. Shika sadaka yako kabisa tuweze kumtolea Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako ambao asubuhi ya leo wameshika sadaka zao. Mungu, tunakuja na lile neno lako katika Mwanzo umesema, katika Kutoka umesema tusije nyumbani kwako mikono mitupu. Asubuhi ya leo ambayo ni tarehe 1 mwezi wa 6, Baba, asante kwa neema hii. Baba, asante kwa ajili ya mwezi wa 6. Hata alianza kwa kipindi amekushukuru e Bwana. Na mimi ninakushukuru tena kwa kutupa neema ya kuingia mwezi wa 6, sisi na familia zetu, sisi na watoto wetu, sisi na wapendwa wetu, nchi yetu ya Tanzania na nchi za jirani na ulimwenguni mote e Bwana. Tunakutukuza kwa kuwa mwezi wa 6 wanasema ndio mwezi ambao umeigawa nusu mwaka ye Bwana. Kwa neema yako tumefika nusu mwaka. Wako ambao wamelala, wako ambao wanapumua kwa mpira, wako ambao wamekata tamaa, wako ambao wamefukuzwa kazi. Lakini ye Mungu, katika mwezi wa 6 tunaenda kujipatanisha na ardhi, ardhi mtumishi wa Mungu, ardhi rafiki yetu, mbingu na anga, bahari na nchi kavu. Tunakuomba Baba ukatupatanishe. Tunafanya urafiki Mungu na mbingu, tunafanya urafiki na anga, tunafanya urafiki na maji, tunafanya urafiki Mungu na nchi, ili Baba tunapoenda kusikia neno hili lisidondoke bure, likadondoke katika ule udongo mzuri. Andaa mioyo yetu kulipokea na kulifanya kazi. Tunapoondoka hapa kwenda majumbani, tuendelee kulitafakari ili Mungu endelee kutufunulia siri. Hakika ninajua kwamba kuna watu wanaenda kufunguliwa, kuna watu wanaenda kupita, kuna watu wanaenda kuvuka. Hata wale wanaotusikiliza kwa njia ya mtandao, tunawaunganisha katika umoja huu wa maombi ya kuomba na kusemesha ardhi kwa jina la Yesu wa Nazareti. Pokea sadaka zetu Mungu, zikawe harufu ya manukato mbele zako. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kushukuru. Amen. Bwana Mungu awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Na Bwana awainulie uso wake awape amani katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu.